Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ndugu zangu Waislam wa Masjid Ansari Sunna uliopo hapa Mazinde, mtaa gani Sheikh Hussein? Bagamoyo. Naam. Leo tarehe 26 tulikuwa na mzunguko mrefu sana ndani ya mji huu wa Mazinde, na hivi ninazungumza nanyi baada ya swala ya Maghrib. Huu ni muhadhara wangu wa tano, vijana wanaita non stop. Tulianza kule Umasaini, majina kidogo yananitoka toka, lakini Sheikh Hussein atanikumbusha kule kunaitwaje? Kwedi Boya. Tulikuwa Kwedi Boya kwa Wamasai, tumeona maajabu, Mmasai anasoma Qur'ani vizuri. Tukatoka hapo tukaja katika msikiti mwingine maeneo ya Mabogo. Tukatoka Mabogo tukaenda Sheikh Hussein Mgerema kule juu kule Ngua Mgerema kule juu milimani, na sasa tupo Masjid Ansari Sunna. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa darsa zangu na mihadhara yangu, wakiangalia sura yangu wanaweza wakakiri kuwa nina machovu, lakini kuchoka kwa ajili ya Allah ni raha iliyoje. Namwomba Allah anipambe kwa ikhlas mimi pamoja nanyi, anipambe kwa ilmu mimi pamoja nanyi, anipambe kwa siha na nguvu mimi pamoja nanyi. Darsa yangu ya leo natarajia iwe fupi, lakini anwani ya darsa mtaichagua nyinyi. Baada ya kuwa fupi, tutawauliza maswali machache, matatu upande wa kina baba, matatu upande wa kina mama katika dini. Atakayepatia tutampa kijizawadi kidogo. Baada ya hapo, kwa kuwa nimeongozana na mashekhe wengi, ninaye Sheikh Hussein Al-Amudi hapa, ndio kiongozi mkuu wa msikiti wenu. Ninaye Sheikh Mujtaba, ninaye Sheikh Fumo, ninaye Sheikh Khamis na wengine ambao nimewasahau. Ningelipenda leo kila mmoja naye aje akae kwenye kiti hichi aseme chochote na yeye. Ndiyo raha ya kushirikiana madai na mashekhe. Wao wamenitanguliza mimi, si kwamba mimi ni mbora kuliko wao au ninajua sana kuliko wao au najua kusema vizuri kuliko wao, la hasha, bali ni kwa sababu ya ugeni wangu. Kwa hivyo niambieni, Masjidu Ansari Sunna hapa Mazinde mjini, walau dakika 20, kama zitazidi sana basi 30, Tukumbushane kuhusu nini? Huku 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 huku. Shehe wangu, kiyama. Mwingine shehe wangu, tauhid, mashaallah. Shehe wangu, madhara ya shirki. Haya, tauhid na madhara ya shirki wamefanana, tujaribu tupite humo humo, na insha Allah ndugu yangu aliyesema tauhid nitagusia tauhid, aliyesema shirki nitagusia shirki, na aliyesema qiyama nitagusia qiyama. Tuseme insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, malengo makuu ya sisi kuumbwa ni kuja duniani kumwabudia Allah jalla fi ulah. Allah anasema katika suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudie mimi. Kati ya jinna na insa wepi waliotangulizwa katika aya hii? Nataka tuwe pamoja eh? Jamani, huyu si shekhe lenu mnamjua? Basi niangalieni mie, msimwangalie yeye, kwa sababu naona macho yenu mnatoka nje ya darsa. Narudia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Katika aya hii Allah amewataja viumbe wa aina ngapi? Tunakwenda kwa kusemeshana. Viumbe aina ngapi? Aina mbili. Nani na nani? Na watu. Kati ya majini na watu, wepi alioanza kuwazungumzia? Sikuumba, ameanza na nani? Majini na watu. Limadha qaddama aljinna ala alins? Kwa nini Allah amewatanguliza majini kabla ya watu? Kwa nini hakusema wama khalaqtu al-insa wal jinna illa liya'budun? Kwa sababu kati ya watu na majini wepi walioanza kuumbwa? Majini. Kwa hiyo anaeleza pamoja na ukale wao, pamoja na kwamba wameumbwa kabla ya watu, kabla ya Adam na kizazi chake, hao majini na hao watu wana wa Adam sikuwaumba isipokuwa waniabudie mimi. Na ili ibada ya Kiislam iweze kukubalika na iweze kuswihi, lazima tuzingatie mambo mangapi? Mambo mangapi? Mashaallah, watu wa Mazinde sasa wa msikiti wa Sheikh Amudi mnanipa nguvu. Allah atupe nguvu zote. Ukae ukifahamu wazi ya kuwa ibada yoyote ile ili iweze kuswihi lazima tuzingatie masharti makuu matatu ya kuswihi kwa ibada. Sharti la kwanza, al-imanu billahi wa tauhiduhu, kumwamini Allah jalla fi ulah na kumpwekesha. Imani ni nini? Al-imanu at-tasdiqu al-kamil wal-iqraru at-tam, ni kusadiki kulikokamilika na kukiri kulikotimia. Wakasema baadhi ya wanawachuoni, imani maana yake tasdiqun biljinan, kusadiki moyoni, wa nutqun billisan, kusadiki na kutamka ulimini. Kusadiki wapi? Moyoni. Na kutamka wapi? Katika ulimi. Wa amalun biljawarihi wal arkan, na kuleta matendo ya kiimani kwa vitendo na kwa kauli. Walimanu inda ahli sunna wal jamaa, imani upande wa ahli sunna wal jamaa ni mambo mawili.
Ni vitu viwili imani upande wa Ahlu Sunna wal Jamaa, qaulun wa amal. Imani katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni vitu vingapi? Ni maneno na matendo. Maneno na ni kauli na vitendo. Ukisema nimeamini tu huswali swala hata moja, we ni umeamini kweli? Kwa hiyo imani ni qaulun wa amal, ni maneno na matendo. Allah anayathibitisha katika sura chungu nzima. Tusome wal asri kwa pamoja, kwa sauti nzuri lakini tunaenda pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Mahallu shahid, pointi niliyokusudia. Wal asri, ninaapa kwa zama. Wal asri, ninaapa kwa muda. Wal asri, ninaapa kwa wakati. Innal insana lafi khusrin, hakika watu wote wamo ndani ya khasara. Wote wamo ndani ya khasara. Ambaye hayumo ndani ya khasara ana sifa ngapi? Ana alama ngapi? Illa alladhina amanu, ambao hawamo ndani ya khasara ni wale walio kuamini peke yake. Kuamini peke yake kunatosha? Wa malizia waamilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema. Kwa hiyo al-imanu qaulun wa amal, imani ni maneno na vitendo. Aya ziko chungu nzima, tutosheke na aya hii. Na aya zote ndani ya Qur'ani zilizotaja alladhina amanu lazima imalizie kwa waamilu as-salihat. Ukienda katika suratu Al-Kahfi mwishoni, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini na wakatenda, malizia, matendo mema mazuri. Kwa hiyo imani, ndugu zangu, ni vitu viwili, maneno na vitendo, kauli na vitendo. Walimanu inda ahli sunnati wal jamaa yazidu wa yanqus. Imani katika aqida ya ahli sunna wal jamaa huzidi na hupungua. Yazidu bi ta'ati arrahmani wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytani. Na wengine wakasema yazidu bi ta'ati arrahmani wa yanqusu bi ma'siyati arrahmani. Yazidu bi ta'ati arrahmani wa yanqusu bi ta'ati bima'siyati. Yazidu bi ta'ati arrahmani wa yanqusu bi ma'siyati arrahmani. Imani huongezeka kwa kumtii nani? Ukifunga Jumatatu na Alhamis, imani yako inapanda inashuka. Ukiswali swala tano, imani yako inapanda inashuka. Ukiswali kablia na baadia, swala za sunna, imani inapanda inashuka. Ukiamka qiyamul layl ukaswali tahajjud walau kwa uchache rakaa mbili, imani inapanda inashuka. Umemsaidia maskini, imani inapanda inashuka. Umemsaidia yatima, imani inapanda inashuka. Umemsaidia mjane, imani inapanda inashuka. Umeacha kuswali, umeacha kufanya matendo yote yaliyo mazuri, imani inapanda inaporomoka. Imani huzidi kwa kumtii Allah, kwa kuleta matendo mbalimbali yenye kukukurubisha kwa Allah na yenye kumtii Allah, na imani huporomoka kwa kumasi Allah. Yazidu bitaati rrahmani wa yanqusu bimasiyati rrahmani, huongezeka kwa kumtii Rahmani na hupungua kwa kumasi Rahmani. Nitatoa mfano ulio mbaya. Wabilmithal yattadhihu almaqal, mifano wakati mwingine huweka wazi maneno. Mtu kajikuta katereza kazini, Imani imeshuka, imepanda? Shuka. Na ndio maana Mtume asema azani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla'u al-qamisu min ar-ra's. Mzinifu anapozini imani pale inaondolewa. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa ni mu'min. Yani manake ukisema tuna saula, unafanya mambo yako yale na imani yako ting imeondolewa, haunayo tena. Kwa hiyo kuna watu wanalalamika imani yangu iko chini, nifanyeje? Jamani, imani yako iko chini, kuna madhambi unayafanya, kuna maasi unayafanya, na wewe unayajua, yaache. Imani hushuka, huporomoka kwa kumudhi Allah, kwa kumkosea Allah, kwa kumasi Allah, kwa kufanya madhambi mbalimbali, kwa kufanya maovu mbalimbali. Na imani hupanda siku hadi siku kwa kufanya taa mbalimbali, matendo mazuri mbalimbali. Kwa pamoja Waislamu. Kwa hiyo sharti la kwanza la kusihi kwa matendo yetu kumwamini Allah na kumpokesha. Kumpokesha Allah maana yake nini? Kumfanya Allah kuwa mpweke katika kila jambo. Unaposwali umkusudie peke yake, usimkusudie na mwingine. Unapoomba muombe peke yake, sio unakwenda kwenye kaburi la walii, la shekhe, kaburi la sharifu, kwapiga magoti, sharifu nimekuja, hali mbaya sharifu. Unamuomba mtu aliyefariki ni makosa makubwa sana, hata akiwa hai ni makosa makubwa sana. Anayestahiki kuombwa ni Allah jalla fi ula. Na nikisema hivyo sikusudii kukashifu. Kuna baadhi ya watu kitoa mifano hii ikawagonga wao wanavyofanya, wanasema tunakashifu. Hatukashifu. Nataka nitoe mfano mmoja tu, sisemi kwa fakhri, mimi mwenyewe ni sharifu pia, ukoo ule ule wa kisharifu. Kwa hiyo najitukana mimi Nakusudia na mimi kujitukana? Anayestahiki kuombwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zilizokuja ndani ya Qur'ani ambazo Mtume anaambiwa wakikuuliza hivi sema hivi, na wanakuuliza hivi sema hivi, zipo aya 13. Wayasalunaka anil jibali, jawabu linatoka kwa nani? Jawabu linatoka kwa nani? Allah anasema faqul yansifuha rabbi nasfa. Yasalunaka anis saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda Allah. Wayasalunaka anil mahidi qul huwa adha. Wayasalunaka anil, nikumbusha nyingine Wayasalunaka anil maisir au yasalunaka anil yasalunaka anil khamri wal maisir, si ndio hivyo Wayasalunaka, yasalunaka, zote hizi jawabu anapewa Mtume moja kwa moja, anaambiwa sema hivi, kasoro swali moja. Swali gani mnalijua? Wa idha sa'alaka ibadi anni, hamjaisikia narudia. Wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana nami Allah. Kuna pahala akasema sema, kuna qul, kuna faqul. Angalieni jawabu, angalieni jawabu. Aya imesemaje? Wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi. Allah hataki refa, Allah hataki wasita, Allah hataki wasit baina yake na baina ya mja wake, kana kwamba kamweka mtume pembeni. Anasema nini? Anarudia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mie Allah, fa inni qaribun, hakika yangu mimi nipo. Kasema waambie, faqul lahum inni qaribun. Kasema hivyo, waambie mimi niko karibu mno na wao. Kasema hivyo. Neno la waambie, sema, mtume kafanyaje? Allah kafanyaje? Kaliondoa. Maana yake mnajua maana yake hii ni ibada. Mnapotaka kuomba muombeni direct Allah bila ya kupitia popote pale, na kuthibitisha kwamba dua ni ibada. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika suratu Ghafir, anasemaje? Allah anasemaje? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi niombeni mie nami nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale wanaojitosheleza, waliotakabbar, wakajitia kibri, hawana mpango wa kuniomba, wakastaghni kutokana na ibada yangu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu mlezi niombeni nami nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an du'ai au an ibadati, an ibadati, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanao takabbar kutokana na ibada yangu. Ibada inayokusudiwa hapa ni ipi? Ni dua. Kwa ndugu zangu, sharti la kwanza la kuswihi kwa ibada kumwamini Allah na kumpwekesha. Sawa? Kwa mfano, tumeswali magharibi salama salmin na Allah ameipokea swala yako, yani tuamini kwa 100% Allah ametutakabalia na namuomba tutakabalie. Tena sisi wasafiri tuliunganisha pale pale tukapata ofa ya Allah na rakaa mbili za Isha tushaziswali. Kisha usiku huu waliyadhu billah, Allah tuepushe mmoja wetu, saa 8 usiku kageuka si mtu tena, nyau nyau. Ibada aliyofanya magharibi na isha inafutika, inaharibika. Ukifanya shirki umeharibu matendo uliyoyafanya. Hayo sio maneno yangu, hayo kayasema Allah katika suratu Zumar pale alipompa angalizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisemaje? Allah anasema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, hakika tumekuletea wahi, tumekuletea wahi wewe Muhammad, tukapeleka wahi hiyo kwa wale waliokuwa kabla yako mitume na manabii wenzio. Wahi inasemaje? Wahi inahusu nini? La in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukifanya shirki wewe Muhammad. Muhammad ibn Abdullah anaweza kufanya shirki eh? Anaweza Abubakar kusema? Haijatokea, haiwezi kutokea mtume wetu kufanya shirki. Ni mwalimu wa tauhid, kaja kupiga vita shirki na kupandisha tauhid. Vipi afanye shirki?
Lakini pamoja na kwamba Allah amemkinga na shirki, ni maasum, kampa angalizo, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Muhammad, ukimshirikisha Mola wako, wewe Muhammad ukifanya shirki, la yahbatanna amaluka, basi matendo yako yote mazuri yataporomoka, yatabatilika na yataharibika. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa waliopata khasara. Balillaha fa'bud wa kun minash shakirin, bali Allah peke yake umwabudie ibada iliyotakasika na uwe miongoni mwa wenye kumshukuru. Mitume na manabii wenzie katika suratu Al-An'am sura ya 6, Allah akasema walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Walau ashraku, wenzio mitume na manabii kuanzia Adam nabii wa kwanza, Idris, Nuh mtume wa kwanza, wote hao walau ashraku, lau wangemshirikisha Mola wao, lau wangefanya dhambi ya shirki, la habita anhum ma kanu ya'malun, basi matendo yao yote mazuri yangelibatilika, yangeliporomoka na yangeliharibika. Hao ni nani? Hao ni nani? Wanapewa angalizo ya kuwa mkifanya shirki tu matendo yenu yanafanyaje? Yanaporomoka, sio? Sasa wewe leo hapa ulipo una hirizi, anakulinda, nimepewa hii kinga. Ulipokuwa katika tumbo la mama yako miezi 9, tena umepinda. Si mnaonaga picha katika tumbo la mama siku hizi kuna mapicha haya, amepinda mtoto eh? Na mgongo hawezi kuvunjika. Atoke hapo pompindishe kama hajafa. Nani aliyekulinda wewe? Nani akakutoa katika tumbo la mama yako? Siku zote alaysa Allahu bikafin abada, hivi Allah hamtoshi mja wake? Unakwenda kwa binadamu mwenzio, unapiga magoti, baba nimekuja, chuma ulete, wananisumbua baba, nisaidie baba, kupe kinga. Yeye mwenyewe pangu pakavu tia mchuzi, yeye mwenyewe pangu pakavu tia mchuzi, yeye mwenyewe hana hali nzuri. Hapa tunawapiga hapa hapa, hata kama wakija hapa, hapa kuna Qur'ani hapa, si ndio hivyo? Hapa kila nikisoma aya nafanyaje? Napiga aya kwa tartila, au sio? Aje hapa mtu ajaribu hapa. Aje akiwa paka hapa, tutambadilisha hapa wanakuwa binadamu kwa kumpiga aya za Qur'ani. Haogopi mtu hapa, si ndio hivyo jamani eh? Ndio. Na Allah atatuhifadhi daiman wa abadan, na atatukinga na wabaya wote. Semeni amin basi. Ndugu yangu, ukitaka matendo yako yote yaliyo mazuri ambayo unayatenda, umekwisha yatenda siku nyingi, yaje kukufaa akhera mbele ya haki, hakikisha hautotengua matendo yako. Kitu gani ukikifanya, funga zako ulizofanya, ulizofunga, swala zako umezitengua na kuzibatilisha na kuziporomosha na kuziharibu. Kitu gani? Shirki. Kwenda kwa mganga kuangaliziwa, kupigwa ramli, shirki. Kwenda kwa mganga kumwambia nipe sijui kinga, shirki. Kwenda siku kumwambia mimi baba nasumbuliwa na wanga, niangalizie, anakuangalizia wapi? Peponi. Mara bana wewe mbaya wako namuona, nionyeshe na mimi. Anamuona yeye peke yake tu, uoni? Kwenye kioo changu namuona mimi baba, na mimi nionyeshe basi. Bwana wewe bwana, mbaya wako anayekuharibia mambo yako, mtaani kwako kuna mtu mmoja mrefu hivi, mng'avu mng'avu hivi, anacheza na akili yako tu. Mtaa mzima kuna mtu mrefu mng'avu mng'avu, hamna? Mfupi mfupi hivi kidogo, maji ya kunde, hamna mtaani kama hao?
Ni mama moja bonge bonge, hamna kina mama bonge bonge. Ni baba mmoja bonge bonge, hamna mababa bonge bonge. Acha tena akili zenu tu. Nishajua ni fulani. Fitna tu hizo. Ni fitna. Mtume anasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mwenye kumwendea arraf, mpiga ramli, mtoa habari, kuhani, mganga, mnajimu, mtabiri, mpiga ramli, ukamwendea akakuangalizia, akakwambia, ukaamini kwamba kweli ulivyoniambia, tawile baba, tawile baba. Mtume anasema we tayari umekwisha kufuru yale yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Na usipomwamini, Mtume anasema man ata arrafan au kahinan walam yusaddiqhu bima yaqul lan tuqbala lahu salatun 40 laila. Atakayemwendea mpiga ramli, akapigiwa ramli, akaangaliziwa, kisha akakwambia bwana, una kifua? Kifua unacho? Kwara wa jamaa hawa, kifua unacho? Hivyo ungekuwa una kifua ungefikaje pale? Bana una moyo bana wewe bana. Moyo nao bana. Nani? Bwana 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 bwana. Baba tawile baba, sema baba nani? Mama yako mzazi. Ni mama yako mzazi ndo anakumaliza. Bwana we muongo bwana. Mama mimi hawezi kuniroga bwana. Ukatoka pale mwenyewe ukajiona bonga la kidume, hujamwamini. Mtume anakuambia swala zako siku 40 hazitokubaliwa. Kwa nini hazikubaliwi swala zako siku 40? Kwa sababu ya kumwendea tu, hata kama hujamwamini na hujamsadiki. Kwa ndugu zangu, sharti la kwanza la kukubalika kwa matendo, umwamini Allah kisha umpokeshe. Ukiomba muombe peke yake, ukitegemea mtegemee peke yake, ukihofu mhofu peke yake, ukiomba msaada taka peke yake. Sijui una matatizo ya mtoto, mpigie yeye magoti, mpigie, msujudie peke yake, mwanguke kifudifudi peke yake. Mambo yako kidogo umepata mitihani, usikimbilie mkono wa mtu. Kila jambo mkono wa mtu. Dunia hii inaendeshwa na watu, inaendeshwa na Mola Azza wa Jal. Eti wewe mambo yako yakiharibika, eti Allah hana tena kazi ya kupanga na kupangua vitu vya waja wake. Bali wewe ukipata shoti dukani, mkono wa mtu, nimerogwa. Ina maana Allah hatoi mitihani kwa waja wake? Kuna ambalo linalompita Allah hapa duniani? Kheri na shari vinatoka kwa nani? Mazuri na mabaya nani anayetuandikia? Allah anatuandikia vyote katika kutupima. Sawa ndugu zangu? Sharti la kwanza. Sharti la pili, al-ikhlas. Tuwe na ikhlas, kwamba ukifunga mkusudie Allah, ukiswali mkusudie Allah, ukitoa sadaka mkusudie Allah, kila kitu moyoni mkusudie Allah na usikusudie waja wake. Kwa haraka haraka, jambo la tatu, almuwafaqatu lima jaa bihi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, matendo yako yawe yenye kuendeana sambamba na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano wazee wangu, tumeswali swala ya magharibi hapa Mazinde Masjid Ansari Sunna. Tumeswali rakaa ngapi? Rakaa ngapi? Tatu. Laiti mimi sikuwahi tu swala ile tangia rakaa ya kwanza kwa sababu ya kuwa njiani, ndio ningewahi. Kisha nikafika mkasema shekhe tuswalishe. Nikasema jamani, nimekuleteni zawadi. Zawadi yangu magharibi leo tuswali rakaa sita badala ya tatu. Tatu tuongeze tatu. Ziada haina ubaya ndugu zangu. Mngesemaje? Mngekubali? Kwani sisi tumeongeza si ziada? Jamani, kwani zile rakaa tatu zilizobakia sisi tumerukuu, tukasujudu, tukasema subhana rabbiyal a'la. Kwani tumetukana humo ndani?
Kwani tulikuwa tukiimba mziki humo ndani? Hapana. Sisi tulikuwa tunaswali, ndio. Sasa mnachopinga nini? Tunachopinga sivyo alivyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu katuletea rakaa za magharibi kuwa ni ngapi? Tatu. Swali kama mtume alivyoleta. Nne, ishai nne, tuswali kama mtume alivyoleta. Tusiongeze, tusipunguze chochote katika Uislamu na katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikirudi kwa ndugu yangu wa shirki, mtu yoyote atakayefanya shirki kisha akafariki hali ya kuwa anafanya shirki, hajabahatika kutubia, kafa hali ya kuwa ni mshirikina, Allah hatomsamehe makosa yake. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah hasamehi kushirikishwa. Wakati gani hamsamehi? Yani hamsamehi mtu ambaye kamshirikisha, ni yule atakayefanya shirki kisha akafariki na shirki kabla ya kuiacha na kutubia. Lakini leo mshirikina akisema hapana, mawaidha yamenigusa na kata hirizi, piga chini banda linalolabudia, hakuna cha mizimu, hakuna cha mbuyu, hakuna cha nini, hapa ni tauhid, hapa namtegemea Allah na Allah unilinde na vituko vyao. Akarudi kwa Allah na akatubia, baada ya dakika 10 kafa, anasamehewa? Asamehi? Anasamehewa kwa sababu kabla ya kufa alitaraja, alirudi kwa Allah, akaacha na akatubia. Ngoma baba, ukifa na madude yako, finnari jahannama khalidina fiha abada walmushrikina fi nari jahannama, tena khalidina fiha abada. Hii ni katika Suratul Bayyina, lam yakun. Katika Al-Maida Allah anasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Atakayemshirikisha Allah, Allah amekwisha iharamisha pepo kwake. Ni haramu mshirikina aliyekufa na dhambi ya shirki hali ya kuwa hajatubia, hakuwahi kuiacha, kafa hivyo hivyo na shirki zake, ni haramu yeye kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake ni moto. Wa mali dhalimina min ansar, hao washirikina hawana tena wa kuwasaidia wala kuwanusuru siku hiyo ya Kiyama. Siku ya Kiyama, shekhe wangu, ni siku nzito sana. Allah anasema fadhalika yawma idhin yawmun asir, siku hiyo ni siku ngumu sana, nzito sana. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri ndio hakuna cha kumswalia Mtume, kwa lugha zetu za Dar es Salaam, yani kwa makafiri ndio hakuna uwepesi hata kidogo. Siku ya Kiyama, ndugu yangu, ndio siku ambayo Allah anasema yauma yafirru almar'u min akhihi, ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mtu atamkimbia mama yake aliyemzaa na baba yake aliyemzaa, alafu wa sahibatihi wa banihi, mtu atamkimbia mkewe, mamie sheghele, baby, baby wako shekhe, shosti wako shekhe, barafu wa moyo wako shekhe, hani wako shekhe, banana wako shekhe. Au ni wanaume mambo haya hamuna nyie? Kuna mtu Sheikh Hussein siku moja akanikuta, naam Sheikh, una mushkila Sheikh wangu, mbona asivumilie hapo hapo, asema bwana Suratul Maida ya 6.
Sura Maida aya 6 inna alladhina kafaru. Kuna wanavyuoni nasema mtu wewe toka hata ukiswali.
Nini?
Kumleta hiyo anasema toka hata ukiswali wewe toka.
Sura gani baba? Al-Maida
Sura Maida aya 6 inna alladhina kafaru min alkitabi wal mushrikina.
aya 6. Aya 6 iseme hivyo Sheikh. Aya 6 inasema ya alladhina amanu idha qumtum ila salati albayina.
Sura Maida.
Wakati huo nakutafutia albaina, shehe wangu, najua umeoa. Shehe wangu, mzee wangu, bila shaka. Hivi we mpenzi wako nani? Takbir. Takbir. Yaani ukisikia Allahu Akbar kwa sauti ya chini ujue mabachela wengi humu ndani. Shehe wangu naitwa nani ndugu yangu? Shehe Hassan namuuliza mpenzi wako nani? Anasema mke wangu. Safi sana. Lakini leo eti mambo yamebadilika, eti mpenzi yule mzinifu wa mtaani, mpenzi wangu. Anastahili kuitwa mpenzi, muasharati, mwana wa ngono, mzinzi. Wale ni wazinzi, sio wapenzi. Wapenzi ni wana wa ndoa baba, wanandoa ndo wapenzi. Kwani mpenzi maana yake nini? Mpenzi maana yake nini? Mtu naye unayempenda. Kwa hiyo ni haramu kumuita mke wako ni mpenzi? Si unampenda? Si Bwana Mtume siku moja aliulizwa, ayunasi ahabbu ilaik, ni mtu gani katika watu nampenda zaidi? Akasema Aisha, mke wangu Aisha. Leo kuna wanaume ukimuuliza wana nani unampenda sana? Mie nampenda sana mwanangu Omari. Anaona aibu kusema mke wangu. Baba sema mke wangu, mke wangu, kipozeo cha moyo wangu, utulivu wangu. Na siku hizo watu ni baby wangu. Maswahaba akasema Rasulullah, si tunakusudia wao maswahaba wa kiume, hatujakusudia wake zako. Sema ala abuha, basi baba yake huyo Aisha ndo upande wa maswahaba wa kiume ndo ninayempenda sana mimi. Allah amlaani kila anayemlaani Bibi Aisha na anayemlaani Sayyiduna Abu Bakar na masahaba kwa ujumla. Semeni amin. Katika aqida ya Sunna wal Jamaa hatutakiwi kumwambia mtu wewe fulani umelaaniwa, lakini kwa ujumla laana Allahu shariba al-khamri, Allah amemlaani anayekunywa pombe. Lakini kumkuta mlevi, laanatullahi alayka, umekunywa pombe, unaambiwa hapana. Ta'yinul ash-shakhs la yajuz, kumwainisha mtu na kumwashiria dole baba umelaaniwa, haifai. Lakini kusema tu mnywaji wa pombe kalaaniwa. Kwa hiyo tunasema anayewatukana maswahaba pia Allah amlaani. Lakini tukimkuta mtu sasa hivi anatukana maswahaba, tusimwambie moja kwa moja laanatullahi alayka, tumlinganie kwanza. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sisi tunasema anayewatukana maswahaba Mtume Allah amlaani. Sasa atakayekuja juu tunamuuliza pilipili usioila inakuwashia nini? Au hamjaelewa nyie? Mimi sijamtaja mtu jina, si ndio eh? Utasikia wale wanaotukana maswahaba watakuja juu. Baba, kwa nini nimekutaja jina? Ukimwona bwana umerusha jiwe kizani, alafu ukasikia yala, ujue muhusika huyo alishampata eh? Narudia, kila anayemlaani Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, masahaba wote, Allah amshughulikie amlaani na yeye. Sijamtaja mtu jina, amesema kila eh? Kwa hivyo ndugu yangu, hiyo ndio siku ya Kiyama. Yaani mama watoto ambao unampenda leo unamkimbia. Ndugu yangu, ile siku ni siku nzito kupita maelezo. Ni siku ambayo Allah atasogeza jua mpaka hapa, kadru mil, kadri ya mil moja. Wanawachuoni wameikhtilafiana mil ni nini, lakini miongoni mwa kauli hizo ni maili moja. Iko hapa maili moja. Jua sasa hivi liko mbali na sisi karibia maili milioni 92 na nukta kadhaa, kama walivyosema wanawachuoni wa kisasa. Inasogeza, ukisema hivi unaigusa hivi, si jasho hilo, balaa tupu. Watu watakwenda kwa nani? Kwa Adam, Nabii Adam. Wewe ndo baba yetu, ndo msingi wetu, ndo mzazi wetu. Tuombee kwa Allah afanye wepesi, atuondolee, atupe takhfif kutokana na adhabu ya jua. Anasema mimi mwenyewe leo nina langu, nina ya kwangu, niliambiwa sile tunda, nimekula tunda, na Mola wangu leo ameghadhibika, amekasirika, sijapatapo kumwona akikasirika kama alivyokasirika leo, na hatokasirika tena baada ya leo. Nendeni kwa Nuh.
Wanaenda kwa Nuh. Nuh, wewe ndio mtume wa kwanza kutumwa kwa watu, umewalingania miaka 950, muombe Allah tuondolee jua. Asema mimi mwenyewe mke wangu na mtoto wangu walinikufuru wakaniasi, nina ya kwangu yananishughulisha. Mola wangu leo ameghadhibika, hajapatapo kughadhibika kama alivyoghadhibika leo, na hatoghadhibika tena baada ya leo. Nendeni kwa Ibrahim. Ibrahim, wewe ndo baba wa manabii na mitume, wewe ndo kadha wa kadha. Yeye anasema, anajibu hivyo hivyo. Nendeni, anasema nendeni kwa Musa. Musa naye anasema hivyo hivyo. Nendeni kwa Isa. Isa anasema mimi mwenyewe nimeitwa Mungu na mamangu kaitwa Mungu, mimi mwenyewe nina kesi leo. Ndipo anaulizwa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, hivi wewe ndio uliowaambia watu wakufanyeni waungu wawili kinyume cha Allah, wewe na mama yako? Nendeni kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad atasema ana laha, hilo ni langu, twendeni. Umma wa Nuh, umma wa nani, umma wa Musa, umma wa Isa, nyuma ya Muhammad umefunga trela mpaka katika arshi ya Allah. Atasujudu muda mrefu, ataomba sana, asema Allah atanifungulia uradi pale ambao sijawahi kuusoma uradi huo. Kisha Allah anamwambia Muhammad, nyanyua kichwa chako, wasal wasal tu'ta, omba utakalo utapewa. Sema ya Rab, adhabu ya jua waondolee adhabu. Ndipo Allah anaiondoa hiyo adhabu. Ni siku nzito. Tutawaona malaika live, tutaona moto live. Latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin. Tutaona moto wa jahannam unavyopiga makelele, alafu unawaita watu kwa majina yake. Kalla innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Fulani bin fulani, njoo leo ninakuhitaji, njoo. Moto unawataja watu majina siku hiyo. Umesema niongee shirki, nimegusia. Ukasema niongee tauhid, nimegusia. Ukasema niongee kiyama, nimegusia. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea ni mapungufu yangu mwenyewe, na hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kaka yangu, mzee wangu, na kujibu kuhusu Suratul Bayyina, kisha niwakaribishe mashekhe zangu niliwataja walau kalima dakika moja moja, alafu tuombe kuruhusiwa twende tukapumzike. Suratul Bayyina, mzee wangu umesema imefanyaje? Aya ya ngapi?
Inna alladhina kafaru.
Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, hakika wale waliokufuru katika watu waliopewa vitabu, walmushrikina fi nari jahannama, na washirikina wote hawa wale waliokufuru katika waliopewa vitabu na washirikina hawa ambao walikuwa zama za Mtume wanaabudu masanamu, kina Hubal, kuna Lata, kuna Uzza, kuna Almanata athalithata alukhra. Allah anasema hao fi nari jahannama khalidina fiha abada, watakaa ndani ya moto wa jahannam. Khalidina fiha, watakaa ndani ya moto wa jahannam, humo ndani yake. Ulaika hum sharrul bariya, hao ndio viumbe wenye shari. Swali lako
Sasa kuna wanazuoni anasema wewe nani, hata kama ukuswali toa tu, hata ukuswali wewe toa.
utoe nini?
Yaani swala kadhaa nini sasa, hata wewe ufanye ibada toa.
Anasema kuna wanawachuoni wanasema,
Hii aya sababu kwa ajili ya Mayahudi, sio kwa ajili yetu. Yeye kutumia sababu kwa ajili ya Mayahudi.
anasema kuna wanawachuoni wanasema wewe hata usiswali, wewe tulia tu, toa sadaka tu, mwaga hela zako tu kwenye mambo ya kheri, utaenda peponi. Hizi aya za motoni hizi zinawahusu Mayahudi na Manaswara, haziwahusu Waislamu. Nina wasiwasi kwamba wanaosema hivyo kuwa ni wanawachuoni, na wasiwasi wanawachuoni. Nitakupa aya moja inayothibitisha kuwa asiyeswali anaenda motoni, alafu mtafute huyo mwanawachuoni akwambie hii aya hii vipi. Suratul Mudaththir, Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Waovu wataulizwa na wale wema, e bana, wewe fulani bin fulani, kipi kilichokupeleka motoni leo? Watu wa motoni wakiwa motoni wanaulizwa na watu wa peponi wakiwa peponi. Ala al-araiki yanzurun, sio Watu wa peponi watakuwa wameegemea, wamekunja nne, wanawaona watu wa peponi wale wanavyoungua, wanawauliza fulani bin fulani, kipi kilichokufanyeni leo kuingia motoni? Watu wa motoni watajibu straight forward, lam naku minal musallin, hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali, kutoa sadaka. Kuswali, swala ndo uti wa mgongo katika Uislamu baada ya tauhid. Na suali la kwanza ambalo ataulizwa kila mtu, awwalu ma yusalu al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Suali la kwanza ambalo kila mtu ataulizwa siku ya kiyama ni juu ya swala. Ummul ibadat, mama wa ibada zote. Ukiswali swala tano ukatoa sadaka, hakika daraja yako ni kubwa sana. Jenga misikiti milioni 222, huswali swala hata moja, utakwenda motoni. Ufe hali ya kuwa huswali, lazima uende motoni. Allah akasema kwenye aya nyingi, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya, katika suratu Maryam. Kikaja kizazi kingine baada ya kizazi kilichopita, wakapoteza sala na wakafuata matamanio yao, hakika tumewaandalia bonde linaloitwa Ghayya. Mzee wangu naomba usinichokozi, nadhani umetosheka hapa eh? Asante Sheikh Al-Amudi, tunakushukuru, tunawashukuru waumini pale tulipokosea mtusameh, maana Kiswahili cha sasa unajua sio wengine tunaishi kule Dar es Salaam, jiji la gharama. Kuna maneno mengine hapa sasa, mbona shehe mzima asema hivyo? Kwa mfano hapa nimesema hivyo, ngoma hii lazima uingie motoni. Nilisema, mnakumbuka sentence hii eh? Hii maneno ngoma ngoma sio ngoma ya kupiga, ni maneno tu ya watu wa Dar es Salaam. Akikwambia bwana mziki utakuwa mnene mzito siku ya kiyama, akusudii mziki wa bendi, yaani nakusudia ile jambo litakuwa zito siku ya kiyama. Kwa hiyo wakati mwingine tunajisahau na sisi kama vijana tunaweza kuwa tunaongea maneno mtu sameh. Sawa jamani? Nadhani muda wa maswali sijui kama utaruhusu, na hapa nimesema kuna mashekhi naomba waseme, lakini nimuombe Sheikh Fumo bwana, kachoka sana huyu jamaa. Yuko wapi Fumo? Uthmani Hemedi wa Fumo, mzee wa tauhidi, njoo utoe kalima hapa, mimi ndio mwenyeji wako. Mimi Sheikh Al-Amudi hapa ni mdogo wake mimi. Al-Amudi hawa watu wenye asili ya Yaman na sisi na Al-Ahdal ni umo umo kwa kakaangu. Na mudu namkaribisha ninayemtaka hapa. Au unasemaje kaka? Shekhe wetu kaka yetu huyu bwana. Na kuna shekhe wetu mzee wetu ameingia pia, nitampa walau salam. Njoo usalimie. Baada hapo Sheikh Mujtaba asogee na Sheikh Hamisi afuatane naye, na kuna kama kuna shekhe nimemsahau utamtaja wewe aje akae kwenye kiti hichi atoe salamu. Mzee wangu atatoa salamu. Kuna Sheikh Amiri hapa atatoa salamu. Sheikh Al-Amudi atamalizia, kisha akiona kuna haja kuuliza maswali matatu kwa matatu. Yani sio tunawauliza nyie, nyie msituulize. Mkituuliza tutakaa sana hapa, tutakesha leo. Na sisi tumechoka. Sawa jamani eh? Sheikh Fumo, karibu useme chochote bwana. Haiwezekani mnanisindikiza kwenye muhadhara huu msiseme chochote. Kaa hapa. Mimi nakaa hapa bwana, niko na masheikh marafiki zangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka ya Rabbi la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla jalaluhu faqad faza almuttaqun. Waheshimiwa ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la awali ninawahusia pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu ndugu zangu Waislamu wa Mazinde, wakina baba pamoja na wakina mama nyote kwa ujumla, wallahi mimi binafsi nimefarijika sana Kwanza kwa mahudhurio yenu ambayo mashallah yamefanya na yamempelekea mpaka shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishk, mhadhiri wa kimataifa, utake usitake, na kama ukikataa itakuwa na kisokolo kwinyo. Huo ndio ukweli usiofichika, utake usitake. Shekhe kwa kweli amechoka na tumemchosha, tumempeleka ile Bundesliga wanasema wenyewe, chaka mchaka. Sheikh Hussein hakumwacha apumue shekhe leo. Lakini pamoja na hayo yote shekhe bado yupo ngangari. Amekuja hapa kimachovu machovu sana, lakini baada ya kuwaona Waislamu hapa Mazinde kwa kujitokeza kwenu, wallahi hii nguvu ya kusema imetokea wapi sijui. Shekhe mara nyingi akiona watu wamekusanyika kwa ajili yake, namna atakavyokuwa vyovyote lazima afikishe. Akiona watu wamemlaki kwa ajili yake yeye, basi inakuwa sawa sawa na mbuzi amefia kwa muuza supu, si ndio? Sawa na mbuzi amefia kwa nani Waislamu? Muuza supu. Sijui kama ataachwa huyo mbuzi. Ndio shekhe, kikuta umma umejaa, lazima atachemka, lazima atafanya habari. Waislamu, mimi sina cha kusema katika muhadhara huu wa leo, bali nimeletwa hapa mbele yenu ili niseme, na ninasema, msijesema pale nisiposema kwa nini sikusema, kwa kuwa shekhe kanileta ili niseme. Mimi na saa zangu kwenu tu tuweze kuyafanyia kazi yote yale ambayo shekhe kayafikisha, na alhamdulillah mada ambayo aliokuwa ameitoa shekhe imetokana na sisi wenyewe wakazi waumini wa hapa. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Walillahi alhamdu thumma alhamdulillah, shekhe ikawa mmemwekea njia ya kuweza kufikisha vile ambaye kama vile ambavyo mlivyokuwa mmeashiria nyinyi wenyewe. Rais mstaafu wa awamu ya pili, Rais mstaafu wa awamu ya pili, yeye alikuwa na maneno yake, alikuwa mtu wa mithali sana, alikuwa mtu wa mifano mingi sana. Na Sheikh ametuambia hapa, fabil mithali yaktadhihu almaqali, basi kwa kutoa mifano mara kwa mara hata yale maneno yanakuwa wazi zaidi. Rais wa awamu ya pili yeye alikuwa na maneno yake yanasema, mtoto wa bwebae aangalia kichogo cha mamae. Mtoto wa bwebae basi huwa anatazama kichogo cha mamae. Hii ni methali. Lakini nini maana yake? Maana yake ni kwamba kilichokuwa kimefikishwa leo hapa kwetu Waislamu wa Mazinde kimetokana na sisi wenyewe. Sheikh alillahi alhamdu thumma alhamdulillah katuweza kutufikishia muhadhara ambayo mustaqim, muhadhara ambao qayyim. Wallahi Mwenyezi Mungu Sheikh ampe kila la kheri, Mwenyezi Mungu amzidishie afya nzuri, na sisi sote kwa jumla Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na aturudishe majumbani mwetu katika hali ya usalama na amani, na yale yote tuliyoacha katika majumba yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee. Isipokuwa mimi napata choyo kimoja tu kupitia Sheikh. Huko tulikotoka Sheikh kazungumza alivyojaliwa kuzungumza lakini mwishoni Sheikh akasema niombeeni afya nzuri, baada ya Ramadhani ndarudi. Huko tulikotoka huko, niombeeni afya nzuri insha Allahu Taala, baada ya Ramadhani nitarudi. Kisha Shekhe akawaambia, mmeridhika hichi nilichofikisha? Mkono juu. Wallahi walinyosha wachache sana, kwa hiyo walikuwa wanatamani shekhe aendelee kusema. Lakini shekhe akawauliza tena, je, sisi tunatoka sasa hivi tunakwenda Mazinde, tuna muhadhara, mtaridhika kutuombea dua ili Mungu atufikishe salama na tukafikishe ujumbe, wenzenu wanatusubiri, mmeridhika? Walioridhika mikono juu. Wallahi katika kumuombea dua shekhe na sisi sote kwa jumla tuliokuwa wafasi wa shekhe msikiti mzima. Sasa wivu wangu pia natamani na shekhe pia na hapa aseme chochote kama vile ambavyo alivyokuwa amewaambia Waislamu wa kule juu tulikotoka. Kile kijiji hata kukiita jina mimi siwezi, kile lazima niende kozi. Nguo Ngua ilikuwa inaitwa mara mbili, baada ya Ngua alafu Sheikh Amiri Ngua Ngerema, Mgerema. Kwa hiyo inshallah taala mimi nikomee hapa, lakini niendelee tu kumuomba shekhe ile ahadi ya Allah akimpa taufiki, akimwafikisha kwenda kule Ngua Ngerema, basi inshallah taala na mimi ninamuomba kupitia nyinyi Waislamu hapa Mazinde, na sisi atuwekee nafasi ya kujinafasi. Mnasemaje Waislamu? Na sisi atuwekee nafasi ya kujinafasi Waislamu wa Mazinde. Baada ya kuyasema haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe yote aliyosema shekhe katika nyoyo zetu na tuweze kuyafanyia kazi, na ajalie Allah Subhanahu wa Ta'ala haya tuliofikishiwa yaweze kuwa hujjatul lana yaum alqiyama, yaweze kuwa hoja kwetu sisi siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Mujtaba, njoo tusalimie bwana. Hawa wapo. Sheikh Hamis, Sheikh Mujtaba yupo, Sheikh Hamisa yupo. Sheikh Amudi, tumkaribishe Sheikh wetu hapa. Sheikh, karibu tusalimie au wasalimie waumini. Baada ya hapo tuhitimishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ndugu zangu Waislamu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, Mwenyezi Mungu ambaye leo amenikutanisha na shekhe ambaye nilikuwa namsikia kwa jina lake, Sheikh Kishki. Huyu shekhe habari zake nilikuwa nazisikia tu huko Dar es Salaam, lakini Mwenyezi Mungu amejalia leo mimi nimekutana naye. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maneno aliyoyazungumza Sheikh Kishki ni maneno mazito, ni maneno mazito. Sheikh Kishki kazungumzia kumwabudu Mwenyezi Mungu, kazungumzia ibada, watu tufanye ibada. Kwa hiyo mimi binafsi ninamshukuru Sheikh Hussein kwa kunialika, maana Sheikh Hussein amekuja mpaka nyumbani kwangu kunialika kwamba Sheikh Abdullahi, tutakuwa na ugeni wa Sheikh Kishki. Nikapata hamu kwamba Mwenyezi Mungu yani kumbe Mwenyezi Mungu kanijalia kunivuta mimi ili nije nionane na huyu shekhe. Hili jambo limenifurahisha mno. Kwa hiyo Sheikh Hussein, nakushukuru kwa kunialika. Yani ingekuwa kama hukunialika nani Sheikh Hussein, mimi nisingeipata hii baraka, nisingemwona. Lakini nashukuru Sheikh Kishki, tafadhali karibu hapa ni Mazinde, sisi ndio waumini wako, waumini wenzio wa hapa Mazinde. Kwa hiyo hapa hatuna ubaguzi, hapa hatuna ubaguzi. Sisi tuko katika tauhidi tu ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mengine hayo ni ya dunia, lakini sisi hapa ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo karibu sana, na ninashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ombi langu ni yani, ilikuwa ombi langu na mimi ni kwamba Mwenyezi Mungu akujalie urudi tena, Kwa sababu sikukufaidi. Nilitegemea kwamba nitakufaidi mchana, lakini kwa kuwa mawazo yangu watu wangu wameyatoa, basi na mimi pia na waunga mkono watu wangu kwamba bwana utukumbuke kuja Mazimbe, uje Mazimbe.
Inshallah. Inshallah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante bwana. Asante. Asante sana.
Jamani, mwenye picha naomba mpate picha na shehe.
Njoo bwana. Sheikh anataka tupate picha. Moja picha jamani, pige picha na Sheikh hapa. Tayari jamani eh? Asante sana.
Haya, asante sana.
Asante Sheikh.
Asante sana.
Sheikh Abdullahi bwana mjanja bwana. Akutaka kusubiri mpaka mwisho. Kasema nataka na picha hapa hapa. Ndugu zangu tumalize. Nataka niokoe muda kwa heshima Sheikh Hussein niulize mimi maswali. Na kama anaye Sheikh Hussein swali lako utaniambia njoo uulize. Tuokoe muda, naona mwenzangu amechoka sana Sheikh Muhammad kule. Fumo mwenyewe anafumba fumba macho naona pale. Hawa kina Mujtaba mashekhi niliowataja nafikiri wamelala kwenye gari sijui maskini. Asimame kidume kimoja atuambie masharti matatu ya kukubaliwa kwa ibada. Kuna zawadi hapo kutoka Kishki TV. Ndani ya bahasha hii kuna hela ndogo hii, kuna hii hapa. Aje kidume kimoja hapa mbele aseme bana, masharti ya kuswihi kwa ibada mimi nimesema ni matatu. Ataje sharti la kwanza, la pili, la tatu. Ajichukulie bahasha hii. Nimetaja hapa hapa nani hiyo. Masharti matatu ya kuswihi kwa ibada. Sheikh Hussein anakuangusha jamaa leo. Unaweza? Afu jamani huyu bana huyu rafiki yangu nitakualiseni kisa chake huyu. Aha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sharti la kwanza
Kuwa na imani,
kuwa na imani. Sharti la pili
kumkusudia yule Mungu Allah subhanahu wa ta'ala.
ukusudie kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ikhlasi hiyo eh? La tatu, sasa huyu bwana nadhani mliona hawa niliwachukua nikaja nao mbele eh? Nilipochelewa kuingia hapa nikawa sana vua ikoti pakupachika sina, na kilemba alichokivaa ni kingine, nikataka kubadilisha nivae hiki kwa sababu mchana kutwa nimevaa hicho hicho tu, nikasema ngoja nibadilishe kwenye muhadhara wa mwisho. Sina wa kunishikia na simu yangu. Nikamkuta ushe hapa mlangoni, nikasema wala shehe unaitwa nani? Akasema anaitwa Abubakar. Si ndio hivyo eh? Abubakar huyu hapa, ni huyu hapo. Hebu kaa kwanza. Abubakar njoo. Ni huyu hapa, akanambia anaitwa Abubakar. Nimechanganya, wamefanana. Kwa hiyo akanishikia, akatokea na mwenzake yule pa Twaha, ni Twaha eh? Twalibu, simama. Nikamwambia hawa bwana inshallah nitawapa zawadi kwa kunivumilia, akanishikia vitu vyangu, watoto wazuri. Baadaye nikachukua hii simu nikawasha kamera nyuma niangalie kilemba kimekaa vizuri, kama wamenishikilia wananiangalia tu. Nikasema nawapa zawadi. Hao nawapa zawadi bwana. Bwana Abubakar na Twalib mtagawana hii. Na huyu bwana aliyowasindikiza naye amejaribu, bwana nani? Juma, naye nimempa zawadi. Hawa nimewapa zawadi kwa sababu marafiki zangu hawa eh? Masharti matatu. Sharti la kwanza kumwamini Allah na kumpokesha. Sharti la pili kuwa na ikhlas, matendo yako mkusudie Allah. Sharti la tatu matendo yako yaendane na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad.
Tumeelewana eh? Haya. Sawa. Tumalizie maswali. Nauliza swali upande wa kina mama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofiwa na mke wake wa kwanza anaitwa Bibi Khadija, mtaje mke wa kwanza kumuoa baada ya Khadija kufariki. Suali kigongo. Karibu dadangu. Atakayemsikia hapa, mtoto amsikia hapa atuletee jibu. Bi Sauda, takbir. Takbir. Kina mama wako sawa bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiwa na Bi Khadija, mke wa kwanza kumuoa kabisa ni nani? Bi Sauda bintu Zam'a. Dadangu, zawadi yako hii hapa hii. Kutoka Kishki TV nampa moja ya wasimamizi wa Kishki TV, bakampekee dadangu kule. Asimame kidume kimoja hapa atuambie yule sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma Yemen na akamwambia wito wako wa kwanza utakao waita au waitia au neno lako la kwanza utakalo waambia liwe la ilaha illa Allah, shahadata an la ilaha illa Allah. Sahaba yupi? Huyu bwana mjanja kawai kabla yako. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Sahaba ambaye alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muadhi bin Jabal.
Muadh ibn Jabal, Mtume alimwambia falyakun awwala au awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Unaitwa nani?
Abdul Malik Abdallah.
Abdul Malik bana amepatia bana. Hiyo hapa bana amejipatia soda. Barakallahu fik.
Amin.
Hapa tumebakiwa na bahasha nne. Mbili wanawake, mbili wanaume. Eh bwana we, hebu njoo kwanza wewe. Huyu bwana kule wapi kule? Ngua Mgerema kule juu kule kwenye muhadhara aliingia na kuku mweupe. Napiga vitu kuna mwangalia sasa, huyu nani? Si unajua sisi watoto watemeke. Alafu kuku katulia anasikiliza tauhid. Hapigi kelele, kelele ziko nje za mbwa. Mara baada ya kumaliza bana shehe, kuku huyo zawadi yako. Jogoo wa maana kabisa alinipa bana. Jazakallahu khair. Nia yako njema na wewe leo umejipatia soda. Safi sana. Sheikh Amudi uliza swali, Sheikh Mujtaba tunga swali hapa. Maswali popote katika dini tuna bahasha nne, mbili za wanawake, mbili za wanaume tumalize. Sheikh Mujtaba uje utoe hata salamu, Sheikh Amir atoe salamu, Sheikh Amudi atufungie. Alafu sio wageni mturuhusu tukapumzike. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hijira yake au wakati anataka kuhama kutoka Maka kwenda Madina, Mtume alikuwa na amana ambazo alikuwa amekabidhiwa kwa sababu alikuwa mwaminifu. Wakati anataka kuondoka, Mtume alimkabidhi nani zile amana ili aje arudishie wenyewe?
Barakallahu fik. Swali la kina baba la kina mama hili? La kina mama hili au la kina baba? Mtu wa mwisho kujibu hapa si Abdul Malik mwanaume? Ah, mwanamke. Mtume alipohamia Madina, amana alizopewa na watu mbalimbali, kuna sahaba alimteua akamwachia hizo amana, bana hii ni ya fulani mrejeshee, hii ya fulani mrejeshee. Taja jina la sahaba yule. Kina mama msiniangushe, mko fiti nyie. Kina mama msiniangushe. Wewe jaribu tu. Dadangu kule jaribu. Ali, takbir. Allahu akbar. Da. Kina mama mko fiti bana. Ni Saidina Ali nduguye na Mtume alimwambia Hizi bana, naomba upeleke kwa wahusika. Akina baba, akina baba, swali kigongo, nitajie swala ambayo ukichelewa rakaa ukamkuta imamu amekwisha kupita rakaa moja, utakapomfuata mpaka utakapomaliza swala ile utajikuta umeswali tashahud, umekaa tashahud, umekaa attahiyat mara nne. Swala gani? Swali kigongo. Nirudie, nitajie swala ambayo utakapofika msikitini ukajikuta umechelewa rakaa moja ukamfata imamu, basi utajikuta swala ile wewe mpaka unaimaliza jumla za atahiyatu ulizokaa ni nne. Swala ipi na kwa nini upate tahiyatu nne? Haya, mzee wa kiyama njoo hapa. Hili swali kigongo, jamaa akijibu bwana leo kabeba jahazi la kina baba. Mike hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Swala hii itakuwa ni la asri.
Anasema ni swala ya al-asri. Amechemsha. Unajua kwa nini kachemsha? Kaogopa kiyama. Kasikia kwamba manabii watakuwa hivi, watu watakimbia. Sheikh Muhammad, Takbir. Sheikh Muhammad anatuambia ni swala ya maghrib. Ni kweli, aje mtu afafanue kwa nini hiyo maghrib uipate tahiyatu nne wakati maghrib na tahiyatu mbili. Aje aifafanue mtu. Jamani, huyu kijana huyu kutoka Maremba, Miremba, Mgerema. Haya, Ngua Mgerema anataka kujibu tena huyu. Vijana wa Mazinde ukweni jina jahazi bwana. Mmerahisishiwa na Sheikh Muhammad. Sasa wewe useme hiyo maghrib kivipi? Ni kweli ni maghrib. Inakuwaje maghrib yenye tahiyatu mbili upate tahiyatu mara nne? Ni mazingira gani yaliyokukuta upate atahiyatu nne? Do, mswaliji hawezi kuchemsha. Bana, mimi namkaribisha bwana mzee wa Ngua bwana. Njoo Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Utazipata tashahudi nne kwa sababu utakapofika kwenye ile rakaa ya kwanza ambayo imamu ashapita utakaa tahiyatu.
Tusikilizane. Haujanyoosha maneno.
Naam.
Umefika, umeingia msikitini, umemkuta imam kwenye rakaa gani? Na kurahisishia, umemkuta imam katika rakaa gani?
Ya kwanza ashaimaliza.
Ashaimaliza.
Naam.
Wewe ulivyounga swala umemkuta imam kwenye rakaa ipi?
Umemkuta imamu amekaa tashahudi.
Imam amekaa katika tashahudi ya kwanza, eh?
Naam.
Kwa hiyo wewe ukafunga swala Allahu Akbar, ukaenda moja kwa moja kumfata katika tashahud, sawa?
Tashahudi. Naam.
Tayyib, ehe.
Hiyo ya kwanza.
Utakuwa una tashahud moja bila ya rakaa, si ndio hivyo eh?
Naam.
Sawa. Imam kanyanyuka.
Naam.
Aliponyanyuka kaleta rakaa ya mwisho, si ndio hivyo eh?
Naam.
Rakaa ya mwisho alipoleta, manake anakaa tashahud tena, si ndio?
Naam.
Itakuwa imamu amesha yuko rakaa ya mwisho, wewe ni rakaa yako ya kwanza na tashahudi yako ya pili.
Kwanza. Naam.
Sawa jamani?
Naam.
Imam katoa salamu, wewe una rakaa ngapi? Rakaa moja na tashahudi ngapi?
Mbili.
Kisha ukinyanyuka wewe sasa ukasoma juu kule, ukija kurukuu, kuja kusujudu, unatakiwa ukae nini? Kwa sababu ni rakaa yako ya pili.
Tashahudi.
Kwa hiyo utakuwa una rakaa mbili, jumla za tashahudi ziko ngapi?
Naam. Tatu.
Tatu. Kisha umebakisha rakaa hii moja, na rakaa ya mwisho inahitaji nini?
Moja.
Tashahudi, jumla za tashahudi zako zitakuwa ngapi? Nne. Very technical question, ni suali la kimtego, hata waswaliji ukiwauliza wanababaika. Ya bwana, wewe unatisha. Imam Idris, uko vizuri wewe. Wewe mtu wako naona kakarudisha gharama za kuku leo. Mashaallah. Takbir. Sheikh Mujtaba, tumebakisha maswali mawili. Haya, maswali mawili. Sheikh Amuli, tupe swali moja bwana, haliwezekani. Moja kwako au moja ya Sheikh Mujtaba. Upande wa kina mama, Sheikh Amiri. Haya, mashekhe anasema wanawachia sie. Fumo. Swali yamebaki mawili, moja kina mama, moja kina baba. Warahisisheni tu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto saba. Katika watoto saba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, wanawake walikuwa wangapi na wanaume wangapi? Na kama kulikuwa na mgawanyiko, wangapi walizaliwa na nani na wangapi walizaliwa na nani?
Swali la kina mama hilo, la kina baba mara ya mwisho amelijibu Abdul Malik kutoka Ngua. Ngua Maremba. Ehe. Dadangu, wa kiume wanne, wa kike umefanya kinyume nyume. Swali tushaliua. Wa kike ndo wanne ni Fatma, ni Zainab na Ruqayya na Ummu Kulthum. Na wa kiume watatu ni Qasim, Abdullah na Ibrahim. Kina mama, swali. Nitajie sura fupi kuliko sura zote katika Qur'ani tukufu. Haya, huku. Qul wallahu ahad. Kule Suratul Asri. Aha. Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Dadangu amejipatia. Amejipatia. Swali la mwisho bwana, kwa wanaume anauliza Sheikh Mujtaba, tena Sheikh watandiki hao.
Na swali la mwisho.
Hawa bwana wanaonekana kina mama wanawapiga bao, alafu watu wanatoka milimani wanakuja kujibu maswali wakati wao wapo. Naam.
Tunafahamu kwamba Bi Khadija alikuwa ni mwanamke tajiri, mfanya biashara, na kabla ya kumuoa Bi Khadija alimpendelea Mtume amfanyie biashara na akamtuma kupeleka bidhaa kwa ajili ya kwenda kuuza. Lakini wakati huo Bi Khadija alimpa kijana. Je, alikuwa anaitwa nani kijana yule ambaye aliongozana na Mtume kwenda kufanya biashara? Swali kwamba Bi Khadija alimpa kijana Mtume sallallahu alaihi wasallam apeleke bidhaa kwenda kuuza. Je, kijana huyo anajulikana kwa jina gani? Swali limeeleweka? Bado sijaeleweka eh? Kijana aliongozana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara Bi Khadija anaitwa nani au aliitwa nani?
Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa biashara na Bi Khadija atoke pale Makka aende maeneo ya Sham, au pale alipomtuma kufanya biashara, Mtume aliongozana na kijana mmoja katika vijana watumishi wa Bibi Khadija. Yule kijana anaitwa nani? Nyi wanaume, anaitwa nani? Ronaldo, Ronaldinho, Messi au Kagere? Maana nyinyi mnawajua hao tu. Kijana anaitwa nani? Swali hilo. Wamechemsha wanaume. Wanaume wamechemsha. Naam. Bwana wewe unauliza. Ngoja kwanza mpaka tumalize maswali ambayo tumalize wanaume. Swali tunarudi kwa wanaume tena eh? Swali kwa wanaume tena. Swali kwa wanaume tena. Naam, Sheikh, una swali lako unataka kutunga? Hilo. Jaribu. Anaitwa Luqman. Sheikh Mujtaba kweli anaitwa Luqman? Hapana. Haitwi Luqman. Haitwi Luqman. Basi mimi nawahurumia ili wasiumbuke hawa wakaenda kuchekwa na wake zao usiku huu wa leo. Nitajie dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaiweza aje hapo, usitamke hapo hapo. Bwana wewe. Hao marafiki zangu jamani, ni wape au ni wape nyie? Hebu jitulieni kidogo. Sheikh Hassan jibu wewe. Sheikh Hassan shika mic bwana wa kusikia. Maana bwana wewe umenifurahisha sana. Sasa mke wako ndo mpenzi wako. Shirki, takbir. Dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa ndugu zangu ni nini? Na dhambi ya pili kwa ukubwa ndugu zangu kuua. Kuua. Kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia, kutoa roho ya mtu ni kitu kibaya sana mbele ya Allah. Ni dhambi ya pili kwa ukubwa. Na dhambi ya tatu kwa ukubwa, uzinzi, zinaa. Zinaa. Wewe chukulia maskhara tu, ni dhambi ya tatu. Shirki nambari 1, kuua nambari 2, zinaa top 3, dhambi ya tatu kwa ukubwa. Dogo hilo. Sheikh Hassan, karibu uchukue zawadi yako, nadhani iko mundani, umepatia bwana. Naendelea hivyo hivyo kumpenda mkeo na akushike. Usione aibu kushikwa na mke wako eh? Amekushika eh? Takbir. Mwingine hapo ukiulizwa umeshikwa na mkeo, wewe mwanamke hawezi kunishika mimi wewe. Asipokushika mke wako unataka kushikwa na nani? Na hawara? Message senti. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Hussein, ndio tumalizie tuombe dua. Sheikh Mujtaba eh? Haya. Muda umeenda sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah bini'matihi tatimu salihati. Kutokamana na muda uliokuwa umefikia, yaliyosoma na yaliyosemwa ni mengi, imetosha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala mashekhe zetu kwa kuongozwa na kiongozi wa msafara huu Sheikh Nuruddin Kishki, Tuwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awape afya njema, yaliyozungumzwa yakae katika nyoyo zetu na yafuatiwe na kutendewa kazi, na kila aliyekuja kushiriki na nyinyi pia kwa pamoja kuacha majukumu yenu kwa muda wote huo mpaka taimu hii, Allah awabariki na awalipe malipo yenye kupitiliza na si mengineyo, bali Allah awaweke katika watu ambao wasubiri kuingia katika pepo ya Firdaus, pamoja na wazazi wetu, ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Allah warahamu huko waliko, na kisha Allah tumuomba atuwekee mazingira haya ya kutafuta ilmu, ya kufuata ilmu, yawe ndiyo hamu ya nafsi zetu sisi na vizazi vyetu. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kishki TV, nuru ya dini yako.